Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Amber Lulu pamoja na Juma Lokole. Amber Lulu bana, yeye kwake kwa siku ya leo ameamka na good news kwamba anataarifa mashabiki zake anaenda kuolewa, lakini watu wamemkataa, wanamwambia kwamba siku zote mtu ambaye kweli anaolewa kwa kumaanisha, yani kweli kweli, haina haja ya kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama unaolewa unaolewa wewe, alafu unamtaarifu nani sasa kwenye page ya Instagram kwamba mimi nimepata mwanaume wa kunioa, alafu mwisho wa siku asipopatikana inakuwaje? Lakini pia ni good news kwa sababu unajua Tanzania kuna wanawake milioni 31. Kwa hiyo ikitokea wewe umepata nafasi ya kuchaguliwa kati ya milioni 31 unapata mwanaume wa kukuoa, basi nafasi ya upendeleo sana, nafasi ya upendeleo mno. Umeona, ni jambo zuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ni kweli umefanikisha mwenza huyo wa kukuoa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada huyu aliweza kuposti ujumbe kwenye Insta story ikimuonyesha kwamba anafurahia na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakutarajia kwa kipindi hiki kupata mwanaume wa kumwoa. Ni nani? Ni yule ambaye amezaa naye au ni mtu mwingine tena? Hatufahamu mimi na wewe, lakini yeye anafurahia sana na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakutarajia kwa kipindi hiki angeweza kupata mwanaume wa kumuoa. Hakutegemea kabisa kupata mwanaume ambaye anaweza kumuoa. Yeye amekuja kuposti na kusema kwamba asante Mwenyezi Mungu, naolewa mie, sijategemea kwa hili kutokea, sikutegemea kwa hili kutokea. Kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakutarajia hiki kitu kutokea. Huyo anasema kwamba Juma Lokole akaja akaposti ujumbe na kusema kwamba thubutu yako, anayetaka pesa ni nani? Nani wa kukuoa wewe? Kwa hiyo Juma Lokole anaona kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani Amber Lulu kuolewa, kwa sababu ni mtu labda kulingana na tabia zake, ukorofi wake, kwa sababu ni mdada fulani ambaye kidogo Gigy Money pamoja na huyu mdada kidogo kimzingua na kuzingua. Kwa hiyo Juma Lokole anaamini kwamba nani wa kwenda kutaka pressure za bure, nani wa kuolewa na wewe, nani wa kwenda kuchukua wewe. Hicho kitu anaona Juma Lokole hakiwezekani kabisa hata siku moja, abadan, kama wanavyosema watu. Lakini hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wewe sasa kwamba uongo huo, huo ni uongo bana. Wanasema kwamba wale wapenzi wa movie kali, okay, wanasema kwamba akiolewa huyo mimi nazalishwa mimba ya siku mbili. Akiolewa huyo anaitwa Aisha Piskali, kwamba huyo akiolewa basi mimi nazalishwa mimba ya siku mbili, kwamba yeye itabidi azalishwe mimba ya siku mbili endapo ataolewa. Endapo ataolewa basi atazalishwa yeye mimba ya siku mbili. Huyo anasema kwamba haiwezekani kabisa, mpunguzage uchizi na nyie kama mnataka ndoa. Maana akili yako tu ilivyo, hakuna mwanaume wa kukutaka. Mimi nakwambia kabisa kama utani, hakuna mwanaume wa kukutaka. Kwa kama unataka kuolewa, mpunguzage uchizi. Huyo anasema kwamba eti anayetaka pesa ni nani? Kwa maana yake ukimwoa mwanamke ujue umejichoma. Wanasema ndoa mchezo, unafikiri wanaume wanaoa wanawake ambao wanajielewa, lakini wewe ni mzuri lakini tabia za ovyo ovyo. Haya bana, labda Mwenyezi Mungu akakubahatisha, mshukuru Mungu. Lakini huyu anasema kwamba Juma, ila anayetaka kumuoa aandike barua ya ushauri kwanza, maana kitakachomkuta hatakuja kujutia, hatakuja kusahau katika maisha yake yote. Huyu anasema kwamba kwani na wewe hutaki kuolewa sababu ya pressure? Anasema sijui nicheke ama nilie. Haya bana, hongera kwako kama umepata mwanaume wa kukuoa, lakini naamini kabisa bado una safari ndefu wewe kuolewa. Huyu anasema nyo anaona nani wa kuoa? Aise jamani, Awoli pakashaanza kuchanganya watu huku kwa sababu katangaza ndoa, wao pia wanaamua kuandika kwamba wanaolewa. Wasichana kwa kujiliwaza tu hamjambo, mko vizuri sana, lakini hakuna mwamba kukuja kukuoa wewe Amber Lulu. Lakini mimi naamini inawezekana kwa sababu ni mwanamke, alafu najua sisi binadamu tunatofautiana. Yaani unayemuona huyu mwanamke mbona akili yake imekaa kishalishali, mara yupo hivi. Kuna mtu ambaye anapenda mtu wa hivyo, anapenda mtu ambaye anapenda shali, mtu ambaye yani mgomvi mgomvi, yani anaelewa sana. Sema nikipata mwanamke wa hivyo mimi kwangu nilikuwa ni burudani zaidi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba anaweza kaolewa kweli. Kwa sababu nani anataka kununua kiwanja chenye mgogoro? Kwa maana yake ukimuoa Amber Lulu ni sana mtu aliyenunua kiwanja ambacho kina mgogoro, tena mgogoro wa kiukoo. Huyu anasema kwamba Juma Lokole, aha, nani anapenda shari? Huyu mwanamke sio wa kuolewa, na akiolewa mimi nahama nchi hii. Haya, ndo anaenda kuolewa sasa, uhame kwenye nchi hii.
Unasema kwamba ongela shoga yangu Juma, mwache shoga yangu aolewe, cha kuchoka kashajichokea usingo, mwacheni aolewe jamani. Huyu anasema kwamba huyu akiolewa mniite umbwa, nimekaa pale wakome, tumechoka kiki zao za kijinga. Kila siku mnakuja na kiki afu zenyewe kiki zenyewe hazitembei. Wanasema kwamba hivi unadhani kuolewa ni kunya eh? Kila mtu anye. Huwezi dada yangu, sio kirahisi kama unavyofikiria. Wanasema jamani, kweli atakuja kuolewa huyu, maana midomo ya watu inanena mabaya. Kila mtu anamuongelea vibaya. Ataolewa kweli huyu au ndo mikosi juu ya mikosi? Kila mtu hakuna aliyeandika mazuri kwake, hadi we Juma. Hata siku mbili ukae kwa mme wewe, utaniambia nimekaa pale. Ukiolewa niite umbwa, nimekaa pale, hata siku mbili haumalizi kwa huyo mwanamume wako. Nitakunya hapa mpaka kanisani kwetu. Ukiolewa wewe mwanamke, malaika wa ndoa akiamua, mnampangia ataolewa tu jamani, acheni kumdisi. Mimi naamini ataolewa, tuseme inshallah, kwa sababu yeye pia ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana umbo sawa. Kwa sasa kwa nini asiolewe? Na ana kizazi, anazaa mtoto, amezaa mtoto hivyo. Huyo anasema kwamba anayemuoa siku akijikuta hana hamu ya hamnaye, basi anaingia zake tu. Tayari sana. Kwa kuna maisha mengine ambayo tunayaishi alafu mwisho wa siku yanakuja kukosti. Kwa mfano kuna comment hapa inasema kwamba anayemuoa siku akimchoka tu akishaingia Google akitafuta ile ex yake anapata appetite ya kufanya naye tena tendo. Kwa hiyo kuna video zingine ambazo ye mwenyewe Amber Lulu huwa anajutia sana hiyo video kuonekana mitandaoni kwa sababu aliyemrekodi na akaiweka kule, anasema siku akikutana naye atamfanyia kitu kibaya sana kwa sababu alikosea mno. Wasema atajijua hajawahi kutegemea kama ataolewa. Wasema nani anataka kujitoa mhanga kujilipua kama wa Palestina, anamuoa mwanamke kama huyo. Amber Lulu akiolewa mniite umbwa. Anasema kwamba nimecheka mno, aolewe kabisa huyu. Sidhani kama inaweza kutokea hii mambo. Huyu dada nilimuona anapigana beach Rungwe juzi, jamani aibu. Mnagombania bwana tena mnagombana na yule dada wa kwenye pazia. Juma Lokole, hawa watu hawafai. Akiolewa Amber Lulu mimi nacheza uchi kwa harusi yake. Haki ya nani hawezi kuolewa, na akiolewa niko pale mniite mbwa. Huyu anasema kwamba hata haya bana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa amepost ujumbe wa mwanadada Amber Lulu akisema yeye amepata mwanaume wa kumuoa na anamshukuru Mwenyezi Mungu, na watu wamemkataa wengi, wanasema kwamba wewe huwezi kuolewa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi tutakutana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya Together Online, usisahau kusubscribe.